Haya, karibu tena kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kunifikia. Unafahamu ni dirisha dogo la usajili ambalo liko wazi kwa hivi sasa, na timu zinaangalia huku na kule kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuongeza nguvu katika vikosi vyao. Sasa Yanga pia imeendelea kuweza kuhusishwa na nayo taarifa ambayo ilikuwa ikizungumzwa kuhusiana na kuinasa saini ya mshambuliaji kutokea Orlando Pirates ya pale Afrika ya Kusini, na nyota huyo ambaye amezungumziwa sana na alikuwa akitajwa pia kwamba huenda angeweza kujiunga na vilabu hivi viwili kati ya Simba au Yanga. Sasa nitakufahamisha kuhusiana na taarifa hizo na mshambuliaji huyo ama nyota huyo ambaye anatajwa au anazungumziwa kuweza kutoa katika ardhi ya Bongo. Je, mambo yakoje? Atatua kwenye moja kati ya vikosi hivi au mambo yatakuwaje? Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulishakwisha kusubscribe, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako tukaweza kuweza kufahamu mengi zaidi. Tufuate kwenye Instagram na Twitter ya Voice Kitaa TV huko, na unaweza kuweza kupatia baadhi ya updates kwa maana ya taarifa nyingine taratibu taratibu, lakini mkaribishe bwana na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na usajili, na hivi sasa ndio kitu ambacho kina zungumzwa sana au tetesi za nyota mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kujiunga na timu za hapa nyumbani nchini Tanzania, ambapo napenyezewa kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweka wazi kwamba kwa hivi sasa hawana mpango wa kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji wa klabu ya Orlando Pirates Justin Shonga, raia kutokea pale nchini Zambia. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa akizungumziwa sana hata kwenye dirisha kubwa la usajili iliyopita alizungumziwa sana kwamba angeweza kuweza kujiunga kati ya vilabu hivi Yanga au Simba. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 24, mzaliwa kutokea pale nchini Zambia, amekuwa akitajwa kuweza kujiunga na vilabu hivi ili akaongeze nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ama kuweza kuongeza kitu katika safu hiyo ya ushambuliaji ndani ya Yanga kwa hivi sasa, licha ya kwamba mambo yanaonekana kwamba ni mazuri zaidi kwa Yacouba Songne, lakini pia Deus Kaseke, Michael Sarpong, na wameongezewa nguvu zaidi na Said ama Saido Ntibazonkiza ambaye kama ni chai hivi ambayo ilikosa sukari, basi Saido Ntibazonkiza amekuja na ile sukari. Unakumbuka kama wewe umesoma zile shule ambazo watu walikuwa wanakunywa uji, ule uji ulikuwa unawekwa sukari kidogo sana, alafu kuna baadhi ya watoto wa mataita walikuwa wanaitwa, yani watoto wa matajiri walikuwa wanakuja na sukari hivi alafu wanaongezea. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza anaweza kusema kwamba amekuja kuweza kuongezea kitu ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ambapo kwa washambuliaji hao waliopo katika kikosi cha Yanga wenye uhakika pia kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza mbele ya kocha Cedric Kaze, mtu kama Yacouba Songne, lakini pia Deus Kaseke ambao wameonyesha kuweza kuelewana zaidi kwa kipindi hiki ama kwenye michezo kadhaa ambayo tumeweza kuweza kuwashuhudia, licha kwamba hapo awali walikuwa wakisotea benchi. Na taarifa zinaeleza kwamba mpango wa kusajili kwenye dirisha dogo upo, lakini si kwa Shonga, kwa maana ya kwamba Yanga wana mpango kweli wa kusajili, lakini sio kwa Justin Shonga. Na mtoa taarifa amenipenyezea ama taarifa imepenyezwa na nukuu hapa, anasema kwamba hatuna mpango wa kumsajili Justin Shonga kwa kuwa hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao tunawahitaji kwa sasa. Mpango wa kusajili ndani ya timu upo, ila utawekwa wazi hivi karibuni. Kwa sasa kuna mikakati maalum ambayo tunaishughulikia, inashughulikia kuhusiana na masuala hayo. Ndivyo ambavyo taarifa imeweza kuweza kupenyezwa. Lakini Shonga rekodi zake sio mbaya kwa jinsi ambavyo inaonyesha kwenye yale ambayo ameyafanya ndani ya klabu ya Orlando Pirates. Amecheza jumla ya michezo 46 na katika michezo yote hiyo ametupia mabao 10. Pia kwenye timu yake ya taifa ya Zambia amecheza jumla ya michezo 24 na amefunga pia mabao 13. Kwa hiyo kwa rekodi zake sio mbaya sana, au niseme ana rekodi nzuri, ila inawezekana kwenye mambo ya dau ndo kukawa kuna kipengele au kukawa ndo tatizo, ndio maana Yanga pengine wameweza kuamua kuzungumzia kuhusiana na hili ama taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba hakuna mpango wa kuweza kumsajili nyota huyo. Kumtoa Orlando Pirates sio mchezo. Kwa hiyo nafikiri tutaona nyota wengine, lakini mpango wa kusajili kama ambavyo unafahamu uko pale pale, na Yanga wameweka wazi kwamba wataongeza nyota wengine wawili wa kimataifa kwa sababu wana nafasi hizo au wana uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Sasa bado haijajulikana kwamba ni nani, licha kwamba majina ya wachezaji wengi sana ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili, na mimi hupenda kuita emergency call kwa sababu mchezaji ambaye anasajiliwa hapa kwenye nyakati hizi naamini kwamba lazima awe mchezaji mkali ili kwenda kuongeza kitu au kutatua changamoto fulani ambayo inawezekana ipo katika kikosi. Kwa hiyo akisajiliwa mtu dirisha dogo alafu akachemka, sasa inakuwa kidogo haileti maana ya dirisha hilo dogo. Kwa maana kwamba dirisha dogo basi pale ambapo unaona kuna mapungufu yalipelea unaweza kuweza kufanya kwa hivi sasa kwa muda, alafu dirisha kubwa unajipanga vizuri zaidi. Big up kwa Twaibu Varitishu. Bwana, huyu jamaa ana jina gumu sana, sijui ni Slovenia. Lakini pia big up kwa Jose Boy, anasema kwamba Yanga mabingwa, alafu akaandika anasema kwamba nani kama Yanga. Haya, lakini pia big up kwa Chimbara Machumu anasema kwamba Yanga babalao. Bill Ntore anasema Ntibanzonkiza sio level ya VPL, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up kwa Hindi Said anasema big up. Sasa inawezekana amenipa mimi au amempa big up Yanga. Haya, big up sana kwako, nairejesha na mimi Hindi Said. Lakini pia big up kwa Leonard Richard. Zaruna Mwanajimba, taarifa hizi unazipokea ukiwa wapi? Hebu niambie kuhusiana na ulipo, lakini pia mambo yanaendaje? Big up sana kwako pia Zaruna Mwanajimba, lakini pia Petro Mwalongo, bila kumsahau Sauda 123 pamoja na Patrick Dominic. Una nafasi ya kuweza kuchangia na wewe mtazamo wako. Je, Yanga nani aongezwe kwenye dirisha hili dogo la usajili? Nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa ku subscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.